Tangu wa Tanzania tulivyompa kibali bana kutuonesha kipaji chake, hajawahi kutuangusha hata mara moja. Amekuwa akifanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kuanzia enzi hizo za Dogo Janja mpaka kuja kuitwa Janjaro, lakini yeye mwenyewe ameamini kwamba yeye bado ni Dogo Janja. Janjaro ni jina tu ambalo limekuja kwenye kupitia kazi anazofanya, lakini yeye ni Dogo Janja na Young Forever. Maswali mengi sana watu wanatamani kufahamu kutoka kwa Dogo Janja. Miongoni mwa maswali ambayo amekuwa akiulizwa sana ni kuhusu kula bata, kwa sababu Dogo Janja amekuwa akila bata sana kuliko kazi, lakini yeye mwenyewe amesema haamini kama anakula bata. Yeye anaamini kwamba anaufurahisha na kuupongeza mwili wake, kwa sababu tunatakiwa tuishi alafu tunaisha bana. Kwa hiyo kama tunaisha, haya ndo maisha tunatakiwa tuyaishi. Ukipata nafasi tumia, kwa sababu Dogo Janja ameshawahi kuweka wazi anamiliki viatu pea zaidi ya 4,000 hadi 3,000. Na huwa harudii kiatu. Kiatu atakachovaa leo Dogo Janja hakirudii tena. Alipoulizwa ana mpango gani sasa kuhusu viatu hivyo ambavyo huwa anavaa mara moja alafu anavitupa huko, amesema hawezi kutoa bure pia, lakini atakuja kufanya mnada ambao atauza bei rahisi. Kwa mfano kiatu cha 100,000 anaweza kuuza kama 20,000, 10,000 ili ile pesa iweze kurudi kwenye jamii, kwa sababu pesa hizo yeye amezipata kwenye jamii. Kwa hiyo kama atauza, atapigisha mnada, anaweza tena pesa hiyo akairudisha kwenye jamii kwa namna yoyote ambayo yeye ataiona iko sahihi. Dogo Janja ni baba mpya hapa mjini, lakini pia ameweka wazi kwamba amefurahishwa sana, amefurahia maisha mafupi aliyoyaona kwa msanii wa kutoka South Africa AKA, kwa sababu ameishi maisha ambayo anaamini katika kula na kuishi, kuvaa na kuispendi maisha yake. Kwa hiyo kama wewe unaamini kuna kuwa serious sana, Dogo Janja amini katika hivyo hapo. Kwa hiyo alipoulizwa nini siri ya watu wengine hawaonekani kwenye game, yani wanafanya vizuri alafu baadaye wanapotea, akasema hawezi kuuza ramani ya vita kwa sababu ukiachana na sanaa, sanaa bana ina mambo mengi sana. Dogo Janja hilo ameliweka wazi kwamba ukiachana na kipaji, kipaji ni kitu cha 14 huko, lakini hapa katikati kuna mambo mengi sana. Lakini japokuwa Dogo Janja hajaweka wazi, mimi naomba nikusanue. Kwanza ni discipline, yani unatakiwa uwe na nidhamu katika kile kitu ambacho unakiamini. Alafu ukishakuwa na nidhamu unatakiwa uwe na juhudi, alafu uwe na uvumilivu. Hiyo ni siri tu ambayo nimekuibia kwa sababu wengi tuna hasu kupitia vipaji vyetu. Chukua hiyo hapo. Lakini Dogo Janja amesema kipaji chako ni nafasi ya 14, ila hapo katikati kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nimekutajia vitu vitatu hapo, hivyo hapo unaweza ukaanza navyo kama msingi katika kipaji chako. Lakini Dogo Janja alipoulizwa kuhusu kufanya korabo, yani huwa anatumia njia gani ili kumshirikisha mtu katika nyimbo zake, yeye anaamini katika vibe. Sio kwamba anaandika nyimbo au anatunga nyimbo alafu anasema hapa ataka fulani atahiti sana. Hapana. Dogo Janja huwa anaamini katika vibe, yani ile studio mmekutana, maybe ameandika nyimbo alafu limekuja namna hiyo hivi, anaweza akamwambia oya Blokiba, hapa ukikaa unafanya vizuri, lakini sio kwamba anaendae kabisa nyimbo, hapana. Anasema yeye hana huo taratibu. Lakini Dogo Janja amekuwa rafiki wa wasanii wengi sana, amekuwa akijichanganya sehemu nyingi sana, amekuwa rafiki wa wasanii wengi kwa sababu anaamini vijana wengi sana wamekuwa wamevutiwa na yeye kabla hawajawa wao. Kwa mfano Young Killer, kina Young Lunya, wote hawa ni wasanii ambao wamekuja tayari Dogo Janja yupo kwenye game, kwa hiyo hawezi tena kubishana. Alichosema yeye haamini katika mabifu kwa sababu hawezi kuuza bifu lake kwa bei rahisi. Kwa hiyo kama bifu litakuwa la bei kubwa nini, anaweza akalitengeneza, lakini vinginevyo Dogo Janja hayupo huko. Kipi unakitamani kutoka kwa Dogo Janja? Yaani Dogo Janja anakuvutia kwa lipi? Nyimbo zake, lifestyle yake, au kitu gani unakipenda kutoka kwa Dogo Janja? Hebu shusha comment yako hapo chini, alafu tuambie unatamani tena kumfahamu msanii gani, maisha yake, lifestyle yake, yes, anapenda nini, anachukia nini? Dondosha hapo comment yako, alafu sisi tutapita nayo. Thank you.